Wazazi na wanafunzi wa shule ya msingi ya Kakoit katika eneo la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, wameiomba serikali na wafadhili kuiokoa shule hiyo ambayo wanafunzi wamelalamika kusomea chini ya jua kali kwa miaka miwili baada ya paa la madarasa yao kung'olewa na upepo mkali. Wazazi wameulaumu uongozi wa Busia kutoka kwa mwakilishi wadi, gavana na mbunge wa eneo hilo kwa kupuuza hali mbovu ya shule hiyo licha ya juhudi nyingi za bodi ya shule kuwasilisha malalamiko kuhusu hali duni ya miundombinu ya shule hiyo.
Ni vile tangu upepo iliweza kung'oa hii paa la hizi madarasa mbili, tuliweza kuomba msaada kwenye maofisi tofauti tofauti. Tumekimbilia hata kwa CDF. Tumeeneza hata injili hata kwenye social media, kwenye maredio, ili tupate hata wahisani wa kutusaidia hii shule, kwa maana watoto wetu wanatatizika, wanasoma kwenye chini ya mti. Saizi kama msimu wa mvua tunahofia sana watoto wetu wanaweza kuwa wananyeshewa, na unajua hali vitabu nini, watoto wetu wanapitia hizo changamoto.
Shule ianzishwe, hakuna changes yoyote imefanyika. Juzi upepo ikakuja ikang'oa paa yote. Jinsi tu juzi wenzangu wamesema walikimbia kwa hiyo maofisi yote, ma MP analia tu hana usaidizi, na yeye ndio MP ya area. The same to sitting MCA, wakienda hivyo wanasomea hadi hapana.
Bado watoto wanakaa chini, hakuna madawati, madeski hakuna. Mwezi mbili mtoto suruali imeraruka, whereby we need another support from anybody, volunteers like Kapeli. Hii shule kama si Kapeli, sijui tukaendelea wapi, because for the last 2 years and a half hakuna kile imefanyika kwa hii shule roofing.